La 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 la.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, Allah tabaraka wa taala ameubariki umma huu kwa mambo mengi tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala umma huu kaufanya umekuwa ni umma bora. Umma huu kaufanya ni umma ambao una khairati nyingi sana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametupendelea sisi kuliko kaumi nyingi zilizotangulia. Katika mambo tuliyopendelewa ni kwamba sisi Allah tabaraka wa taala ametuwekea khairi nyingi katika mwezi huu wa Ramadhani. Kaumu zilizopita walikuwa wakifunga kama sisi tunavyofunga, lakini khairi zetu sisi ni nyingi zaidi. Na Allah tabaraka wa taala mwezi huu wa Ramadhani ametuwekea ili tuwe na mwanzo mzuri, tuwe na ufunguo wa kutaka au kufikia yale mafanikio yetu aliyotuwekea Allah tabaraka wa taala au yale tunayoyatamani sisi. Kwa hiyo Ramadhani ni ufunguo wa mafanikio yoyote unayoyatambua wewe. Allah tabaraka wa taala amesema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu yangu wa Kiislamu, mafanikio yoyote hapa duniani na akhera yanapatikana katika uchamungu. Na Allah tabaraka wa taala funga kaifanya inatufikisha katika huo uchamungu ambao ndani yake kuna mafanikio. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa kwenu nyinyi funga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Lengo ni kitu gani? La'allakum tattaqun. Lengo ni kupata uchamungu. Lengo ni kufikia katika daraja aliyotupangia Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni uchamungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapo wafasiri wengine wameitafsiri la'allakum tattaqun ili mupate kuwa madhaifu, kwa sababu mtu akifunga anakuwa dhaifu wa kiwiliwili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anawafundisha vijana waliokuwa na matamanio ambao hawana uwezo wa kuoa, aliwataka wafunge. Kwa sababu gani wafunge? Ili wapate kukata matamanio. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala mwezi huu kaufanya ni mwezi wa uchamungu Allah subhanahu wa taala, na pia katupa vyanzo na vitu ambavyo vitatusaidia sisi kufikia uchamungu huo, ili tupate kufikia katika yale mafanikio tunayoyataka na Allah tabaraka wa taala anayoyataraji kwetu sisi. Ndugu yangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia vijana, aliyekuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe, lakini aliyekuwa hana uwezo basi afunge. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga kunamzuia yale matamanio aliyokuwa nayo. Ndio inarudi katika ile aya la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa madhaifu, hamwezi kukaribia yale maasi. We mwenyewe ukitizama katika nafsi yako unajikuta kwamba ukiwa umefunga unakuwa huwezi kutamani maasi, huwezi kuwa na matamanio, kwa sababu mtu ili awe na matamanio awe anakula vyakula ndiyo matamanio yanajengeka, lakini saum inakata matamanio. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anataka tufikie uchamungu.
na katuondoshea wale maadui wanaotuzuia katika uchamungu. Na katika maadui wakubwa ni nafsi yako. Nafsi yako ni adui mkubwa sana ambaye anakuzuia katika uchamungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amejitahidi kufikisha chote alichoambiwa na Mola wake, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatupana njia tofauti tofauti ili tufikie yale malengo aliyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu wa Kiislamu, funga inatufikisha katika uchamungu kwa sababu inatuzuia kufanya maasi, kwa sababu zile nafsi zinakuwa hazina nguvu. Na si hivyo tu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha ya kwamba mtu ambaye hakujizuia na maasi hana funga. Kwa hiyo mtu anajizuia na maasi ili funga yake isiwe amekaa na njaa bure. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hakuacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo anaousema, yeye mwenyewe anadanganya na ule uongo anaufanyia, yani maana yake anafanya maasi. Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi, yule ambaye hajaacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo wake, au yule ambaye hajaacha maasi, falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu, basi Allah hana haja kwa mtu huyu aache chakula chake na vinywaji vyake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi aliyoipokea al-Imam Rabi' ibn Habib rahimahullah, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, na hakuna funga isipokuwa kujizuia na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna funga. Kwa hiyo usipojizuia na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua funga yako ni kama umekaa na njaa na kiu. Allah tabaraka wa ta'ala anatutaka sisi tufikie uchamungu, na Allah tabaraka wa taala anatuwekea kila njia ambayo itatufikisha sisi katika uchamungu, kwa sababu ukishakufikia katika uchamungu huo una uwezo wa kufikia katika mafanikio unayoyataka. Hii Ramadhani ni kama madarasa Allah tabaraka wa taala ametuletea ili tuweze kupata kheri nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa fursa hii tuichangamkie wala tusiipoteze. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hachoki kutupa mafundisho kwa aina tofauti, kwa maneno na vitendo, lakini sisi pia tunatakiwa tusichoke kuyafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anatambua kwamba adui mkubwa wa binadamu ni matamanio, hivyo akamfanya mwanadamu huyu hana matamanio na halafu akamzuia asifanye maasia ndani ya mwezi mzima, siku hizi 30 ukawa unajizuia usifanye maasia, ukawa unaweza kuidhibiti nafsi yako, basi tambua ikimaliza mwezi wa Ramadhani ukawa una muendelezo huo huo, basi utakuwa umefika mbali sana na utaendelea kusifikana na sifa ya uchamungu. Ndugu yangu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala ametuwepesishia chengine, kwa sababu yupo adui mwingine wa binadamu ambaye ni sheitani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani tughallaqu fihi abwab an-nar wa tufattahu fihi abwab al-janna, milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inafunguliwa. Watusaffadu fihi shayatin, na katika riwaya nyingine imekuja watusaffadu fihi almarada min ash-shayatin. Wayunadi almunadi au wayunadi almalak ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Hadithi hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba mwezi wa Ramadhani Allah tabaraka wa taala ghadhabu zake anazizuia, anatupa fursa na rehma, na Allah tabaraka wa taala anafungua milango ya kheri, milango ya shari Allah tabaraka wa taala kaizuia na kaifungua milango ya kheri. Una dua yako unataka uombe, basi Allah tabaraka wa taala anaipokea dua ile. Katika aya ya funga Allah tabaraka wa taala ameianza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alipomaliza habari za funga, Allah akaanza wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah tabaraka wa taala moja kwa moja kataja jambo la kuomba, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kuomba. Mwezi huu ni mwezi wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu ni mwezi wa kujitengenezea mafanikio duniani na akhera. Fursa hii tunatakiwa tusiipoteze. Ni fursa nzito na adhim. Wenzetu wameitamani kuifikia fursa hii, basi hawakuipata. Siku ya Kiyama Allah anatuelezea habari za watu wa motoni watatamani kurudishwa duniani ili wafanye wema, lakini Allah tabaraka wa taala hawapi tena fursa hiyo kwa sababu hawatofanya wema. Ndugu yangu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala ametupa kheri nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha yale aliyotuhifadhia Allah subhanahu wa ta'ala tuyatambue, ili tukishayatambua tutajua tuna kheri gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yetu tuliyoisoma kabla anasema milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inafunguliwa, na pia mashaitan wanafungwa, wanazuiwa, hawana nguvu ya kuwafikia binadamu na kuwashawishi na kuwafitinisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa, wale mashaitani wakubwa ndio ambao wanafungwa, wale waliokubuhu, waliokuwa wana uwezo tofauti tofauti wa kumfitinisha binadamu, wa kumlaghai binadamu, wa kumshawishi binadamu akasogea katika maasi. Allah tabaraka wa taala anawazuia na kuwanyima nguvu. Allah tabaraka wa taala anayazuia matamanio yako ili uweze kujizuia na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba maasia yanakatazwa, ukifanya maasia hunafunga. Alghibatu tufattiru saim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kusengenya kunamfungulisha mfungaji. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amezuia aina zote za mambo ambayo yatakufikisha katika maasia. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala anakutaka wewe ushikamane na kamba iliyokuwa sahihi, na siku hizi 30 zinakutosha wewe kuilea nafsi yako kwa vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kufikia katika haya mafanikio unayoyataka. Kwa sababu sidhani kama yupo mtu yoyote anaweza kuuvumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. La, hakuna hata mmoja, isipokuwa sheitan anatushawishi. Lakini Allah katuwekea siku 30 ambazo zinaweza kukufanya wewe ukailea nafsi yako mpaka ukaweza kujidhibiti na kumwasi Allah tabaraka wa taala, na ukaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa taala. Hivyo Allah tabaraka wa taala ni mwenye rehma, Allah tabaraka wa taala ni mpole, Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe. Jitengenezee akhira yako, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi tuko katika mwezi wa toba, katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye mambo chungu nzima. Allah tabaraka wa taala yote haya anayafanya kwa sababu anataka waja wake wote waingie peponi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia nyote mtaingia peponi isipokuwa anayekataa. Masahaba akaulizana, nani anakataa? Kuna mtu anakataa kuingia peponi? La, hakuna, isipokuwa yule atakayefuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaacha makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyu ndiye ambaye ataingia peponi. Kinyume chake ni kwamba mtu huyu amekataa kuingia peponi. Lakini sheitan kama alivyomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala atakuzuia kufikia katika hayo mafanikio unayoyataka. Ndugu yangu wa Kiislamu, fursa iko mbele yetu, tushikamane na fursa hii, tujitahidini kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuache makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani fursa hii iko mbele yetu, basi tuitumie ipasavyo wala tusipoteze. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La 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 la.